Kama tangu mwanzo nilivyokuambia, huwa haupiti muda mrefu sana tujamsikia Kanye West akifunguliwa mashtaka na wafanyakazi wake ama makampuni. Hili ni jipya baada ya kuwa reported na TMZ kuwa rapper Kanye West amefunguliwa mashtaka na waliokuwa wafanyakazi wake, na shtaka hili likimhusisha yeye pamoja na moja ya viongozi wa juu wa kampuni yake, huyu anaitwa Milo Yiannopoulos, na wakihusishwa kupitia streaming app ambayo alianzisha kwa ajili ya ushindani na makampuni mengine ya kimuziki kama Apple, Tidal na Spotify. Hii inaitwa Yeezy VSN, na hili ni shtaka ambalo Kanye West na mshirika wake wamefunguliwa na waliokuwa wafanyakazi hawa, na hii ni kutokana na mazingira mabovu ambayo walipitia kipindi cha ufanyaji kazi kupitia kampuni husika, lakini pia vitendo vya ubaguzi wa rangi, na sio hivyo tu, utapeli, yani kutokukidhiwa mahitaji ya fedha ambazo waliahidiwa kulipwa. Imeelezwa kuwa rapper Kanye West aliwaajiri baadhi ya watu takriban 14 katika utayarishwaji wa application hii itwayo Yeezy VSN streaming app kama alivyo makampuni mengine ya kimuziki, na imeelezwa yeye pamoja na Milo walichukua maamuzi ya kuajiri watu ambao ni wabobezi katika masuala hayo ya streaming applications, na kuwa miongoni mwa wafanyakazi katika kampuni hii walikuwa ni pamoja na vijana wenye umri mdogo sana ambao Kanye West aliwaahidi kuwa katika utendaji kazi wao watakapokuwa wamekamilisha kila kitu watalipwa kiasi cha fedha dola 120,000 kila mmoja. Na hii ni application ambayo alianza kuifanyia kazi upande wa utayarishwaji kipindi ambacho alikuwa anaelekea kuiachia albamu yake ya kwanza Vultures 1 kwa mwaka huu 2024 mapema kabisa, lakini mambo yalikuja kubadilika mwezi April ambapo baadhi ya vitu wafanyakazi waliona haviendi sawa, hasa upande wa ahadi ambazo walikuwa wamekwisha kupewa na Kanye West pamoja na Milo, huku akieleza kuwa kulikuwa kuna mazingira mabaya sana ya utendaji kazi, yani mazingira ambayo si rafiki kwa wafanyakazi. So hivyo tu kwenye group ambalo lilikuwa linahusisha wao kama kampuni na baadhi ya viongozi wa juu akiwemo Kanye West, Milo na mkewe Bianca Censori, kipindi ambacho iliwekwa wazi kuwa kuna ujio wa kampuni ya uzalishwaji na usambazaji wa video za ngono ya Kanye West. Kuna vitu vya ajabu ambavyo walianza kuvipitia kama wafanyakazi, hasa kwenye group ambalo lilikuwa likiwakutanisha kwa pamoja Bianca Censori kutuma video za ngono kwenye group husika. Lakini sio hivyo tu, group ambalo lilikuwa likiwahusisha vijana wadogo ambao kupaswa kuziona video husika. Mbali na hayo, imeelezwa katika kipindi cha ufanyaji kazi na rapper Kanye West, wafanyakazi husika ambao kwa asilimia kubwa baadhi yao walikuwa ni weusi, Kanye West alikuwa akiwatusi na kutumia maneno makali. Sio hivyo tu, kufanya kazi kwa muda mrefu bila kupumzika, lakini kubwa zaidi, kabla ya kuanza kufanya kazi kwa pamoja walitakiwa kusaini mkataba ambao hawakupaswa kuzungumza lolote nje na makubaliano yao. Na sio hivyo, Kanye West alikuwa akitoa maneno makali kwa kuita kwamba wafanyakazi hao ni watumwa wapya, ni new slaves. Si Kanye West tu, hata Milo alikuwa akitumia emojis ambazo zinahusisha masuala ya ubaguzi wa rangi, akiwafananisha wafanyakazi hao na watoto wadogo wa shule. Licha kuwa mwezi Mei aliamua kuacha kufanya kazi na rapper Kanye West kwa kudai kuwa kuna vitu ambavyo havikuwa sawa baina pande mbili, na baadaye iliwekwa wazi kuwa ni Kanye West ndiye aliyemfuta kazi. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kimechukua nafasi kwa rapper Kanye West kufunguliwa mashtaka kwa kuwaita wafanyakazi kuwa ni watumwa wapya. Hii hapa ni SnS Management.